Interview tuko na Issa Tambuu hapa, Tambuu Motors. Kiongozi, kwema lakini?
Inakuwaje ndugu yangu?
Kwamba anasemaje?
Kama kawa.
Ni Jumatatu nyingine hii.
Ya, tunashukuru Mungu tuko salama kabisa.
Muuza magari maarufu mjini.
Ah, hivi mimi ni maarufu eh?
Ah, huo ni ukweli haupingiki.
Basi mimi najua mimi muuza magari tu.
Hivi ina faida gani na changamoto gani hasa kuwa maarufu hasa katika biashara unayoifanya?
Sasa kwenye biashara unajua lazima uwe maarufu. Haswa sisi ambaye biashara zetu zinategemea watu. Inategemea mitandao kwa sababu faida yake ni kubwa kwamba mimi situmii hela kwenye matangazo.
Kweli.
Unaona watu wanapata tabu, wanatumia mamilioni ya fedha kwa ajili ya kufanya matangazo, promotion.
Promotion.
Lakini mimi naitumia kwenye akaunti yangu tu ya Instagram.
Yeah.
Hiyo kwa ukiniuliza ina faida gani kwenye umaarufu, nitakujibu umaarufu faida yake kubwa ni kunisaidia mimi kuwafikia wateja wangu kwa urahisi zaidi.
Yeah, sure. Na hasara zake?
Hasara sasa, hasara zipo. Unajua sasa kuna vile vitu vyako ambavyo ulikuwa unataka kuvifanya tena kawaida huwezi. Kwa mfano sasa hivi mimi siwezi kula hata ovyo.
Private.
Mimi nilikuwa napenda kula ovyo ovyo. Sasa hivi huwezi ukakata bali baba unakula tunaona tambua na wewe. Kwa hiyo umeona wewe hata ukienda sehemu yani kuna kale namna watu nini yani ile ni kawaida kawaida kawaida.
Macho macho ya watu.
Kwa hiyo hasara zake ndio hizo.
Kama ka usumbufu fulani kwa mbali lakini.
Ka usumbufu kwa mbali. Japo lakini ndio ndugu zetu wanatuunga mkono, wanatusupport.
Yeah. Lazima.
Kwa maisha yanaendelea, inabidi ukubaliana nayo.
Kweli.
Yeah.
Bana umebadilisha hivi Doto kama msanii sasa hivi eh?
Doto gani huyu?
Doto magari.
Doto bwana. Anatakiwa apambanie afya yake, bado anaumwa.
Eh?
Unajua.
Eh?
Msanii wa maneno sawa bwana, lakini ngoja akipona kwanza, akikaa sawa sasa.
Eh. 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 Eh.
Dawa zikimkubali vizuri, hapo sasa ndo tutajua.
Eh. Ah, nimeona pale kwenye stage bana kapanda na Feruzi kalazwa.
Ehe, sasa umeona hapo ndo kawazidishia wa Tanzania kama anaumwa.
Eh?
Sasa mimi nilikuwa mnanitukana nini? Mimi nikisema Doto anaumwa wabishi.
Eh.
Mmeona sasa kaenda kwenye show kapanda na nyimbo yake ile ambayo nilikuwa naipiga mimi.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hili ni kwa hili.
Eh.
Nawe makini Doto, wewe shauri yako.
Eh. Eh.
Unaweza kaondoka. Lakini nachoshukuru Mungu dawa sasa hivi anazingatia.
Eh.
Hata afya yake sasa imeanza kurudi Sawa.
Eh. Ila alikwambia kama ataenda kufanya show kule Mwanza?
Hamisi alininunia kwa sababu nilimwambia anaumwa.
Eh.
Sasa kati eti mimi nasema ukweli. Mimi kana kusema ukweli wangu kumeniponza.
Eh. Eh. Kanuna.
Alinuna na nimeona tu kwenye clip yuko na Feruzi wananisema vibaya.
Eh.
Nikasema sawa, hamna shida.
Kwamba hilo namba max ngapi kwenye usanii? Maana sema alishika mic nilimwona pale.
Hamna kitu.
Eh.
Mike Wasomi hai mara 100, hamna kitu Doto. Wewe tuendelea kutuchekesha. Wasomi hai, wasomi hai, wasomi hai mara 17. Sasa yote ya nini? Wasomi hai, watu washakusikia wasomi hai, endelea.
Eh. Eh, kingine. Eh.
Mama Kizim kidogo asema mama Kizimkazi. Jamani, bwana vipi tena Doto? Hapa mama Kizimkazi.
Eh.
Kwa hiyo bado inabidi tumtengeneze ajue ukifika kwenye stage kuna kitu gani cha kuzungumza, kuna kitu gani cha kuzungumza.
Eh. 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 Eh.
So tu wasomi hai, mmeniona babu. Hasa watu wa Mwanza, babu wa nini? Yaani inabidi mimi nicheke tu, wasomi hai, wasomi hai, wasomi hai, wasomi hai.
Eh. Eh.
Wewe wasomi hai wa nini?
Kwenye stage.
Mwanza kwenye stage wasomi hai, mmeniona babu.
Eh.
Hasa Mwanza wana shida na babu.
Ushapata nafasi.
Wana wazee wao kibao. Bora tangi wasalimie jamani, shikamoni mabibi na mabwana, nimemaliza nashuka.
Eh.
Doto bwana, mabawa.
Mikono kurusha.
Makoni naona hamna kitu. Wasomi hai, wasomi hai, hamna kitu.
Hivi ni ukweli kwamba nani alikuwa anamtuma sana eh?
Nani?
Nani yule? Dudu Baya.
Ya anamtuma. Sasa si mdogo yule, baba mkubwa.
Alikuwa anamtuma sana.
Acha amtume.
Chips nini?
Anamtuma chips. Sina alikuwa mfanya kazi wao umemwajiri.
Eh.
Medi umemzalilisha sana msanii.
Eh.
Msanii wa vichekesho umemzalilisha. Medi kakaangu umemzalilisha sana.
Eh.
Doto Abdallah Keto, msanii wa maigizo.
Eh. Ni wa maigizo.
Msanii wa maigizo.
Wa maigizo.
Naam.
Issa nikupongeze pia, nilikuona pia ulienda kwa Diamond kumuona mtoto kwa upekee kabisa, nikaona maneno fulani Diamond alikwambia pale mazito, namna ambavyo ulivyo tofauti na nini. Nataka nipate kwanza take yako, nini ambacho kilikusukuma pia ukasema kwamba wacha na mimi nikamuone mtoto mpya wa Diamond.
Sasa unajua Nasibu mimi ni shabiki yake.
Yeah.
Ananiambia siku zote mimi Nasibu shabiki yake, kwa hiyo familia anapenda sana anavyojituma, anavyofanya kazi zake, lakini pia mimi ni shabiki wa nyimbo zake.
Familia.
Umeelewa eh? Kwa hiyo nilivyoona mimi nimeona clip mtoto anaenda, nikavutiwa, nikasema ngoja niende, nikapiga simu, nikaomba appointment, akaniambia njoo muda fulani.
Yeah.
Na bahati nzuri unajua Nasibu ni mtu ambaye sio wa kujivuna nini, yani ni mtu ambaye akiona mtu unamsupport naye anakusupport.
Anakusupport, yeah, sure.
Kwa hiyo sisi tukaenda hapa, nikaenda mimi. Nitaka kuona Doto, Doto akaniacha. Si unajua kipindi kile alikuwa na ile sakata la kupima, na mimi nilimwambia ukweli kabisa, Doto tukienda pale hospitali, yani tukishuka tu juu tukimalizana na Nasibu, yani wewe utaniua, lazima tuende tukakupime.
Eh. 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 Tupitilize.
Tujue, tujue unaumwa homa, unaumwa homa ya ini, yani tujue. Kusikia hivyo kaenda kumtafuta Mbega. Unamjua Mbega?
Eh.
Mbega bingwa na 800,000, tajiri kambweba huyo.
Eh.
Nikajifanya eti mimi gari limejaa. Nikaona huyo anajua kanikomesha. Tulia sasa, mimi nikanywa simu na nani onini na nikampigia nani, nikampigia nani Nelson Kisanga, Kisanga Nasibu yuko hapa, yuko, mwambie Tambua anakuja hapo muda fulani.
Kisanga.
Sawa sawa fresh, kasema njoo. Nikaenda pale. Nikamwambia Nasibu, Nasibu mwenyewe akasikitika akasema kwa nini anafanya hivyo vitu Doto? Anakuacha kwa sababu
Niona pale kama milioni 1 hivi zitoka pale na nini?
Sasa si mtoto anatakiwa apewe bwana. Maana mtoto anapokuja duniani anakuja na baraka Sheikh. Kwa hiyo anatakiwa mumjazie mahera.
Yeah, sure. Mahela.
Mkishamsomea dua basi mnajazia mahera. So mimi nimempa paka na dua, nimemwomba Mwenyezi Mungu amjalie afya njema mama mzazi, amjalie mtoto afya njema, lakini wawajalie hao wawili mapenzi yawe makubwa. Lakini pia amjalie mtoto apendwe kama inavyopendwa sukari.
Pesa ya makubwa.
Unaonaje Sheikh, ukipendwa kama inavyopendwa sukari duniani?
Yeah. Hiyo nzuri hiyo.
Mashaallah Naam.
Ndio dua ulilolisoma pale. Kwa kumalizia niliona pia jana nani yule Tanasha Alikuwa na Zuchu ile.
Yes, na Zuchu watu wakazungumza sana.
Watu wakazungumza sana ile. Hivi
Zuchu anawezaje?
Sasa kuna tatizo gani?
inawezekana vipi ile?
Yaani kitu gani kibaya? Watu nawaambiaga siku zote, watu wanaoana kwa wema, wanaachana kwa wema. Na dini ndio dini inavyotaka. Maana yake ni kwamba dini inavyosema mnaoana kwa wema, mkishindwana mnaachana kwa wema, maana yake ni kwamba mkikutana muwe marafiki, mnasalimiana, yani maisha mengine yanaendelea. Sasa nyinyi Waswahili mmezoea yani kwamba mtu ukizaa naye au labda mkiachana, mkikutana hivi wewe unabadilisha njia.
Yanaendelea.
Hiyo dini inakataza. Umeelewa sijui? Ushanifahamu Mpemba? Kwa dini inafanya nini? Inakataza. Inataka mmeoana kwa wema, mmeachana kwa wema.
Kwa wema.
Mkikutana mnasalimiana, maisha mengine yanaendelea.
Ndio mpaka nyumbani.
Yes, sasa kuna tatizo gani? Hamna shida yoyote.
Eti Bina, wewe kweli wewe?
Yeah, hamna shida yoyote.
Yani kitu kilichokuwa kinawashangaza watu ni namna Zuchu alivyokuwa anamkea Tanasha, yani kwamba ana moyo wa kipekee.
Tanasha.
Ya sasa Zuchu unajua ni mwanamke ambaye mwenye busara, mwenye adabu. Hata mimi nimemuona pale. Unajua mimi sije kukutana na Zuchu. Ndio ile mara ya kwanza siku ile.
Face to face.
Yani sije kukutana naye Zuchu hapa mimi sijawahi. Ndio ile siku ya kwanza nilipokutana naye hospitali. Ni mtu ambaye anamkarimu, ana busara, amenikaribisha japo sikumpa mkono kwa masharti ya dini yangu.
Yes, pia hiyo pia
Hiyo, hapo niliona ile kweli Isa ile.
Lakini amefurahi mimi uwepo wangu, amenishukuru, umenielewa?
ilitrend.
Nimemtania pale, amecheka japo alikuwa bado ana uchovu wa uzazi. Amefurahi, lakini ni mtu ambaye mimi nimemwona mara ya kwanza, nimeona ni mtu ambaye ana upendo, ana busara na adabu.
Uzazi.
Umeelewa? Kwa sababu mimi siona kitu kibao huko nataka faida. Sasa nataka mnunie mgeni kafika nyumbani. Kwa lazima mkirimu mgeni. Na sheria ya kwanza atakiwa mgeni akirimiwe, yani apewe ile apokelewe katika mapenzi makubwa, yani mwenyewe aone da kweli mashallah nimetendewa haki.
Sure. Ili kwa kuweka sawa ili Issa, ni kweli umenikumbusha vizuri. Ulienda pale kumpa mkono Zuchu na watu wengi walikuwa wanampa mkono, si ndio?
Yes, wote.
Kwa kuiweka sawa ina maana gani hasa kiimani na kidini?
Hayo ni tulishoelekeza watu na wameelewa. Bahati nzuri watu walikuwa tu hawaelewi, lakini wameshaelewa. Hii ni sheria tu za Uislamu. Unajua dini ya Uislamu ina sheria zake. Na moja ya sheria ni kwamba huruhusiwi kumpa mkono mwanamke ambaye ni halali yako lakini si mkeo. Yaani halali ni nini? Ni kwamba yule mwanamke ambaye wewe unaweza kumwani, sheria yako ya dini haikukatazi. Sio sasa wanawake wote hapo. Wanawake sio wote hapo. Inaelekeza sasa mamako mzazi unampa tu mkono. Dada yako, wale ambao huwezi kuwaoa yani sheria inakukataza. Kwa wale unawapa tu mkono. Wale ambao unaweza kuwaoa sheria haikuruhusu kukutana nao mikono. Umeelewa?
Kushikana.
Yeah, ndio iko hivyo. Kawaida kabisa.
Okay, sawa. Issa, umeona lakini ndoa ya kijana wetu akisukuma kule Kenya kama mtoto wa rais.
Mashallah ni kitu kizuri kwa sababu si ndoa bwana. Ndoa inatakiwa iheshimiwe na wanatakiwa wapendane, wahurumiane. Mimi nimefurahi kwa sababu mwenye kuacha ukapela maana yake anataka kuishi maisha mazuri, si ndio? Naomba Mwenyezi Mungu awajalie maisha mazuri leo na kesho akhera.
Uliona magari yalikuwa yanaenda pale kwenye ile harusi ile?
Sasa Wakenya si wana mahela mengi. Sasa mtoto wa rais Shem nataka aende na IST kweli jamani? Nataka jamani, jamani. Kama tu watu wa Bukoba huko wa nini wale wa Katoro wale jamani, ndio mtoto wa rais wa nchi. Mtu heshimiane bwana. Hao ndio mnataka kuleta mtoto wa rais akiendesha basi mnapiga kelele. Jamani, mnataka mtoto wa rais aishi kama nani Doto Magari? Haiwezekani. Mtoto wa rais lazima atakuwa ni hazi kubwa. Hiyo ni jamani, hem tulizane.
Ya kweli.
Wewe unataka kuniambia wewe ndio mtoto wa rais utatembelea IST? Haiwezekani. Kuna vitu vingine ni haiwezekani.
Haiwezekani. Ni ngumu.
Yaani haiwezekani, sio ngumu, haiwezekani.
Kwenye ile harusi ndege zilikuwa nyingi kuliko gari.
Kawaida yule jamani, rais ni mtu mkubwa, rais ndo top wa nchi.
Ya kweli.
Umeelewa? Ana marafiki wangapi matajiri?
Ya sure. Wengi kusema kweli.
Umeelewa? Yeah, kwa hiyo hicho ni kitu cha kawaida kabisa.
Hivi sasa mtu akifika hapa Istanbul Motors, ni gari gani ambazo atazipata tofauti na sehemu zingine akienda?
Sisi hapa bana, kitu cha kwanza tuna magari ya kila aina, lakini ukiachana na magari sisi tunajivunia bei zetu. Bei zetu ni nzuri ambazo huwezi kupata kwa muuzaji mwingine yoyote.
Yeah, sure.
Yaani hiyo mimi nawaambiaga na wanajua wateja wamekuwa ni wahanga, wanatoka kwa Tambuu, watazunguka, lakini mwisho wa siku watarudi Tambuu.
hapa
Kwa hiyo ni watu ambao tunajitahidi kufanya biashara kwa bei rafiki, sisi tupate faida ndogo, mteja naye apate, lakini lengo letu tuwahudumie wateja wengi.
Vizuri, yeah, sure.
Yeah.
Bana, asante kwa wakati wako.
Karibu.